Kuna bwana mmoja tulikuwa tutaka tumzungumzie kidogo, tuifunge darsa yetu. Darsa yetu ya kwanza, kama mtakumbuka, tulikuwa tukizungumza tukataja masala ya makaburi, kwamba kuna watu huko nje wawaenezea watu kashfa ya kuwa sisi ni ubadul qubur, kwa neno hilo hilo kabisa, ubadul qubur, wenye kuabudu nini hayo makaburi. Kuna bwana mmoja tukamjibu, tukamwambia ya kwamba sisi twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaposema hatutaki umoja feki, kwa sababu mimi nikiwa na shida namuomba Allah, wewe ukiwa na shida waomba maiti. Tukathibitisha ya kwamba sisi hatuna hiyo time ya kwenda kuomba nini maiti. Sisi tuna time ya kumwomba nani? Wala hatuna ushirikina huo wa kuomba maiti au kuomba kaburi. Sisi tumuomba nani? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata nyinyi niliwauliza madarasa hapa mwasoma, ipo siku mulifundishwa ya kwamba jamanini tuabuduni kaburi? Iko siku mulifundishwa hivyo? Au iko siku mliwasikia tu walimu zenu wakisema? Kwa sababu ili mwalimu awe na itikadi, hufanya bidii ile itikadi aingize kwa nani? Kwa mwanafunzi. Iko siku labda mliwasikia wakisema, nyinyi msiabudu makaburi, tuachieni sisi tu tutayaabudu. Kwa siku mlisikia labda maneno kama hayo? Au sikuabudu kaburi, kumuomba maiti. Iko siku muliwahi kusikia nyinyi yoyote katika walimu yuwafundisha madarasa hapa kwetu Markazu Salihin kwamba jamanini tuwaombeni kina nani hao maiti? Iko? Nauliza nyinyi wana markazi, sisikii sauti? Hakuna. Haya, na haitokuweko kwa sababu sisi twamuomba Mwenyezi Mungu na hatuabudu kaburi, lakini wana lazima kwamba sisi tuwe tuabudu makaburi. Mimi sijui wafaidika nini wao wakilazimisha hivyo. Sasa kilichonishangaza ambacho ndo nilikuwa nataka nikizungumze, baada ya ile klipu tuloitoa, huyo mtu Ijumaa hii iliyopita, ambayo kesho ni Alhamisi, kesho kutwa ni Ijumaa, hii Ijumaa tuloiswali hini, amesimama tena akazungumza mbele za watu tena kwamba sisi tuomba maiti, sisi tuomba.
Misingi ni kwamba ibada afanyiwe nani? Mungu mmoja. Ukienda ukiabudu kaburi, wewe si mwenzetu kabisa tena. Sasa wewe piga kelele za umoja za nini za, lakini hapa sisi tushapata maelekezo ya kwamba lazima akida iwe ni moja.
Na si mwanzo kuyazungumza hayo, kwa sababu hana ilmu ya kufunza. Akipanda mimbara azungumzeni, akipanda mimbara atoe mawaidha gani ili watu wamuone amesoma? Ni azungumzeni? Hana cha kuzungumza. Ni lazima iwe masala waabudu makaburi wale, hatutaki umoja na wao.
Sisi tunapozungumza ushirikina hapa na kufru za kuabudu makaburi, ya kwamba akida lazima iwe moja. Usitoke ukanambia ikhtilafu ziko, labda uniambie ndio mwanzo nikusikize wewe, uniambie, unitajie wanazuoni. Imamu Shafi asema yafaa mara nyingine usimwombe Allah, umuombe maiti.
Wallahi mimi nampa challenge hapa leo, kama ni mkweli atuletee kitabu miongoni mwa vitabu vya mashehe zetu kinachofundisha kwamba jamanini, nendeni mkaabudu nini? Na nendeni mkamuombe nani? Maiti. Nataka nieleweke vizuri hapa. Alete kitabu, sijasema alete clip ya video, si mwanaelewa? Sijasema alete clip ya nini? Ya video. Alete kitabu.
Tumfungulie zile audio watu wanazozungumza kuhusu ushirikina, pengine ndo mtu ataelewa. Maanake kushangaza yani, We utoke wazi useme kwamba hakuna na hakuabudiwi makaburi na ni watu tu. Hapana shekhe, tuna mato yetu na masikio yetu, tumeyasikia wakisema watu waabudu maiti na tumeona watu wakiabudu maiti, na huu ni ushirikina wazi.
Hatutaki maneno ya kwenye klipu, sijui angalieni huyu hapa yapapasa kaburi, sijui ni wewe wapapasa kaburi ndo kuabudu? Ha? Hapapasi vichwa watoto wake yaabudu? Yaani utapata kujua kwamba haya ni masala tu ya propaganda. Sisi tunachokitaka ni alete maandishi kwenye kitabu cha mwanachuoni wetu, nieleweke hapa, si video clip wala si maneno ya mwanachuoni wao. Akatwambia Uthaymeen amesema, Bin Baz amesema, sijui nani Munjid amesema. Kwa sababu hawa wanazuoni wao kama wao tu wote. Tunataka maneno ya mwanachuoni wetu. Sisi tuabudu makaburi, sisi tuomba maiti, si lazima iwe wanazuoni wanatufundisha hivyo. Tuletee maneno ya hao wanazuoni wetu wanaotuambia kwamba nendeni mkaburu nini, nendeni mkaombe nani. Wallahi haleti, haleti, na hii klipu itamfikia na haleti, atanyamaza kana kwamba hakuiona, lakini ataiona na haleti, kwa sababu hakuna mwanachuoni wetu anayefundisha ama anaeleza hayo, nendeni mkaabudu kaburi, nendeni mkaombe maiti. Ni propaganda zimetengezwa kwa sababu sisi kwenda kuwafanyia ziara wanazuoni wetu. Katika kuwafanyia ziara ndio kukatengenezwa propaganda, kwa kuwa tukifika tutawaombea Mwenyezi Mungu na pia tutawassal kwa Mwenyezi Mungu, katengenezwa propaganda, ha waabudu, angalieni clip, angalieni clip.
Azungumze wazi mbele ya hadhara, tumekuja hapa kumwombea mzee wetu na tamuomba yeye atuombee kwa Mungu, na kama hutaki shauri zako. Mwingine amevaa kweli kweli kilemba, ni shekhe mkubwa pia, asema nataka aya kwenye Qur'ani ama kwenye Sunna inayosema haifai kumuomba maiti, maana yake kwake yafaa. Mwingine akajitokeza kwenda kulia na kwenda kushtakia kwa maiti, maiti si katika jambo la upuuzi.
Sasa hatutaki klipu, tunataka maneno ya nani? Ya mwanachuoni wetu kwenye kitabu. Twambie, nenda kitabu fulani kilichotungwa na mwanachuoni wenu fulani, kilichochapishwa mahala fulani, ukurasa namba kadhaa, soma hapo utaona birri. Hapa ndo utajua kuwa ni urongo na ni ubaranganya mtupu. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, tusihadawe wala tusidanganywe. Hakuna aabudue kaburi wala hakuna ombaye nani maiti, hatuna uendazimu. Sasa itakuwa tumwabudu Allah ya kazi gani basi kama tuna vitu vingine? Tuna haja gani basi tena? Lakini kutaka kuwaaminisha watu kwamba hawa wanaokona makaburini, makaburini tutaenda kuwazuru mashekhe zetu, tutawazuru kwa sababu hadithi ya Mtume imetufundisha ikatuambia, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha. Kama kuna watu wafanya mambo ya munkar kwenye ziara, tutawakanya, alafu tutaendelea kufanya nini? Kuzuru makaburi, lakini hatutoacha kisa na sababu. Kuna watu wasema, kuna watu wasema, na haya tutayazungumza mara kwa mara kwa sababu ni urongo. Hakuna hata mtu mmoja ambaye afanya nini, yuabudu kaburi, wala hakuna mtu ambaye yaomba nani, yaomba maiti. Hayuko huyo mtu katika safu yetu, na akipatikana yeye aseme ni safu gani, lakini si katika watu wa twarika, twarika yoyote si katika safu yetu. Inshallah taala, nilikuwa nataka haya maneno niyaseme ili yamfikie hii challenge, kama kweli yeye aitoe, aeleze kitabu gani cha mwanachuoni gani.